Bunge. Sasa tutamsikiliza Waziri wa Miundombinu, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, atafuatiwa na Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, na kama muda wetu utaruhusu atachangia pia Mheshimiwa Godfrey Idelphonce Mwambe.
Mheshimiwa Spika, kwanza ninakushukuru sana mimi kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia hoja hizi tatu zilizoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, niwapongeze sana wenye viti kwa kuwasilisha hoja mzuri ambazo tunazichangia leo hii. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye maeneo mawili, lakini kwanza, eneo la kwanza nitaanzia na KADCO, kiwanja cha ndege cha KIA. Mheshimiwa Spika, kiwanja cha ndege cha KIA ni kiwanja cha ndege cha serikali kwa 100%. Mheshimiwa Spika, kabla ya mwaka 2009 kiwanja cha ndege cha KIA kilikuwa na wanahisa wanne. Mwanahisa wa kwanza alikuwa ni serikali ambaye alikuwa anamiliki 24%. Mwanahisa wa pili alikuwa ni McDonald kutoka Uingereza ambaye alikuwa anamiliki 41.4%. Mwanahisa wa tatu alikuwa South Africa Infrastructure Fund ambaye alikuwa anamiliki 30%, na mwanahisa wa mwisho alikuwa Interconsult Limited ya Tanzania ambayo ilikuwa inamiliki 4.6%. Mheshimiwa Spika, kati ya mwaka 2009 mpaka 2010 serikali ilifanya maamuzi ya kununua wanahisa wengine, ambapo serikali ilinunua wanahisa hao kama ifuatavyo. Kampuni ya McDonald ambayo ilikuwa na 41.4% ilinunuliwa kwa dola za Kimarekani milioni 2.752. Kampuni ya South Africa, South Africa Infrastructure Fund ambayo ilikuwa na 30% ilinunuliwa kwa dola za Kimarekani milioni 1.994, na kampuni ya Kitanzania Interconsults Limited iliyokuwa na 4.6% ilinunuliwa kwa dola laki nane, dola za Kimarekani 839,737. Kwa maelezo hayo, kuanzia mwaka 2011 au mwisho 2010, KADCO ilikuwa ni kampuni ya serikali kwa 100%. Mheshimiwa Spika, kampuni ya KADCO inaendeshwa au imeundwa kwa mujibu wa sheria ya kampuni sura namba 212 ya mwaka 1978. Mheshimiwa Spika, kwa sasa kampuni ya KADCO inasimamiwa na wizara, lakini iko chini ya msajili wa hazina, na mtendaji mkuu wa kampuni ya KADCO pamoja na bodi ya kampuni ya KADCO wanateuliwa na serikali. Wote wanateuliwa na serikali. Mheshimiwa Spika, kampuni ya KADCO inalipa kodi, inalipa corporate tax na inalipa service levy kwenye halmashauri ya Hai. Pia kampuni ya KADCO inalipa dividend. Kwa mfano, mwaka 2016-17 ililipa shilingi milioni 555. Mwaka 2017-18 ililipa milioni 583. Mwaka 2018-19 ililipa shilingi bilioni 1. Mwaka 2019-20 haikulipa kwa sababu kulikuwa hakuna wasafiri kutokana na ugonjwa wa COVID. Mwaka 2021 vile vile haikulipa dividend kwa sababu ilikuwa kuna ugonjwa wa COVID na wasafiri walipungua sana. Na hizi dividend zote zililipwa kwenye serikali. Mheshimiwa Spika, wafanyakazi wote wa KADCO ni wa Tanzania. Hakuna mtu mgeni, wote ni wafanyakazi wa Tanzania na karibuni ni vijana wadogo tu. Kwa vile mtu akisema kama ni kampuni ya wageni, hapana, haelezi ukweli na sio sahihi. Mheshimiwa Spika, Kampuni ya KADCO kama nilivyosema inaendeshwa kwa mujibu wa sheria za makampuni, haiko chini ya mamlaka ya viwanja vya ndege, kwa sababu mamlaka ya viwanja vya ndege iko chini ya sheria ya uwakala wa serikali, agencies. Hivi tulivyo tuko katika mpango wa kuibadilisha sheria hiyo na kuifanya iwe mamlaka au authority. Pengine huko mbele ndo tunaweza tukaziunganisha taasisi hizi mbili, lakini kwa sasa ni taasisi ambazo zinaendeshwa kwa sheria tofauti. Mheshimiwa Spika, nafikiri hili lilikuwa ni jambo muhimu kulieleza kwa sababu leo limezungumzwa sana kwamba kampuni ya KADCO ni kampuni ambayo inamilikiwa na watu wa nje, wakati sio kweli. Kwa 100% inamilikiwa na Watanzania, yani ni serikali.
Mheshimiwa Waziri, uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni gani?
Uwanja wa ndege wa Dar es Salaam unaendeshwa na kampuni ya TAA.
Ngoja ngoja kidogo waheshimiwa wabunge.
Tanzania inaendeshwa na kampuni ya Tanzania Airport Agency, TAA.
Wakati serikali ikilipa pesa 2009 na kununua zile hisa na kurejesha uwanja kwenye umiliki wa 100%, ule mkataba unazungumziwa sasa hivi ni mkataba gani baada ya kuwa serikali imeshalipa pesa zote?
Ndio. Ni mkataba ambao ni wa serikali kwa 100%, lakini kwa jina unaendeshwa na kampuni ya KADCO. Ni jina tu, lakini kampuni yenyewe ni ya serikali kwa 100%. Mimi ninaweza kuitwa Peter ama nikaitwa Mbarawa, lakini hakutokuwa na tofauti yoyote, ndo nitakuwa ndio mimi tu, Mheshimiwa nani.
Unajua tunapata yani hii changamoto kwa sababu sasa hivi waheshimiwa wabunge hatuamshi jambo jipya. Tunatazama taarifa za mkaguzi wa hesabu za serikali amesemaje. Mkaguzi wa hesabu hicho alichokisema, kamati wamepata nafasi ya kuonana na wizara na hao watu wa KADCO na TAA, bado inaonekana kuna changamoto. Na ukisoma taarifa ya kamati yetu inasema kwamba yani wanazungumzia mkataba kwamba mkataba unaisha Juni 2023. Ni mkataba gani? Kwa sababu KADCO kimsingi ile iliyokuwepo awali ni kwamba haipo. Ndio msingi kisheria ni kwamba ile kampuni iliyokuwepo awali sasa haipo kabisa. Kama haipo, haya mazungumzo ya mkataba yanatokana na nini? Moja. La pili, kwa nini hiyo KADCO wakati serikali iliponunua haikurejesha TAA kama ambavyo TAA inafanya Dar es Salaam ifanye na huko, kwa sababu haya yote yasingejitokeza kama CAG hakuonyesha kuna shida. La tatu, pesa umeeleza hapa, na mimi ni wapongeze sana serikali kwamba mnafuatilia kwamba KADCO inalipa pesa. Sasa hata wewe unaona ni KADCO inalipa pesa, sio serikali inajilipa pesa. Hii KADCO imezishikilia wapi hizi pesa ambazo kwa kawaida zinashikiliwa sehemu nyingine, alafu yenyewe ndio inailipa serikali? Hayo tu Mheshimiwa Waziri, alafu tuendelee na michango mingine.
Hili la kwanza, kama ulivyosema, mkataba unaisha, tutalifanyia kazi. Hilo nataka sitaki kulizungumza sana, naomba tulichukue tu tulifanyie kazi, tuone mkataba unaishaje na tunafanyaje. Lakini kuna mpango wa serikali ambao sisi wenyewe tunataka kuhakikisha kwamba KADCO inarejea kwenye TAA. Hiyo tunao mpango, lakini kwa sasa lazima kwanza tubadilishe sheria ya TAA ambayo inasimamia kiwanja cha Dar es Salaam, kiwanja cha Mwanza na viwanja vingine, kwa sababu kama nilivyosema TAA sasa hivi inasimamiwa na sheria ya uwakala, agencies. Kwa vile tunalotaka kulifanya kwanza ni kuhakikisha kwamba TAA inakuwa mamlaka. Baada ya hapo mchakato then wa kuhamisha KADCO utaendelea, na mazungumzo yameanza muda mrefu ya jambo hili kwamba KADCO lazima iwe chini ya TAA. Hiyo tunaifanya na tutaendelea kuifanyia kazi. Hilo la kwanza. Pesa zinawekwa wapi? Pesa kama kuna kaunti mbalimbali inawekwa kaunti, mashirika yote ya serikali mengi yanaweka akaunti zake kwenye BOT. Naikwa BOT, na ikifika wakati wa kuweka wa kulipa dividend inatoa BOT inaipelekea serikali. Kama taasisi nyingine ilivyo TPA na nyingine zote, kuna kuwa na akaunti maalum ambayo inaikwa Akaunti kubwa inaitwa BOT. Wakitaka kutumia kawaida wanaomba kibali kama taratibu zinavyoelekeza. Mheshimiwa Spika, naomba hilo kwa ufafanuzi wa jambo hili, lakini kwa ufupi tu tutalichukua na tutalifanyia kazi kuhakikisha kwamba KADCO mwisho wa siku inarudi chini ya TAA. Mheshimiwa Spika,
Sasa mimi nitakupa tena nafasi, sio leo, ili haya mengine ukayafanyie kazi. Nitakupa tena nafasi Jumamosi wakati wanahitimisha
ndio.
wakati wanahitimisha wenye viti wetu mawaziri, mtapata nafasi ya kufafanua mambo mbalimbali, na wewe Mheshimiwa Waziri pia utapewa.
Sawa.
Utaturahisishia ili bunge liweze kufanya maazimio ambayo kwanza yanatekelezeka, pili yana uhalisia wa huko nje.
Ndio.
Utatusaidia kufafanua hii KADCO akaunti yake iko pia BOT kwa sababu ni ya serikali 100%.
Ndio, ndio. Sawa.
Kama pia akaunti yake iko kule. Alafu ulisema una mambo mawili. Kwa hili la KADCO umeshatoa maelezo, haya mengine ambayo nimeuliza kama ulivyosema utalichukua, utayatolea ufafanuzi Jumamosi. Hilo la pili sasa nakupa fursa, maana ulisema una mambo mawili.
Na mambo mawili Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na mambo mawili.
Karibu sana.
La pili ilikuwa limezungumzwa kuhusu viwanja vya ndege sasa hivi vinajengwa au vinasimamiwa ujenzi na TANROADS. Kwa nini visisimamiwe na TAA, mamlaka ya viwanja vya ndege? Ni kweli Mheshimiwa Spika, jambo hili lilifanyika, uamuzi ulifanyika mwaka 2017 ambapo instrument ilibadilishwa na viwanja vya ndege kupelekwa TANROADS, na vilipelekwa kwa wakati ule kulikuwa na sababu za msingi, lakini baada ya muda mrefu sasa tukaona hizo sababu hazipo, na tuko kwenye mchakato sasa hivi wa kuvirejesha baadhi ya ujenzi wa kurejesha kwa TAA. Lakini kuna ujenzi ambao umeanza, ambao ujenzi huo kwa mfano hapa Msalato, hapa tumepata pesa za ADB. Itakuwa ni vigumu sasa kuanza kutoa uwanja Msalato chini ya TANROADS upeleke TAA, kwa sababu mchakato wenyewe unakuwa mrefu na kazi imeanza. Kwa vile viwanja ambao vitaanza kujengwa sasa hivi, ujenzi utasimamiwa na TAA kama sheria ya ICAO inavyosema. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo naomba na mimi kuwasilisha. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.